Naitwa Amos Hangaya Kabisi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule. Na kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa majukumu makubwa anayoyafanya pamoja na miradi mingi ya kiserikali, ya kitaifa na ya kimkakati inayoendelea kwenye nchi yetu. Amefanya kazi kubwa na tangu amepokea madaraka amekuwa akitekeleza mambo mengi sana. Lakini pia amefanya mabadiliko mengi ya kiutawala ambayo kwetu sisi tunasema ni nia njema ya kuongeza ufanisi kwenye utendaji lakini kwenye utawala. Sasa leo naomba nizungumzie jambo moja tu ambalo nafikiri serikali ya Chama cha Mapinduzi tunatakiwa pia tutekeleze good governance, tutekeleze utawala bora, lakini pia na watumishi wa serikali wafanye kazi ya kitaaluma wakiwa wako sahihi au kwenye utekelezaji tuweze kupata matokeo ambayo wananchi wanayataka. Kumekuwa na matokeo mengi baada ya uteuzi wa wakuu wa mikoa na maeneo mengi inaonekana miradi haiendi. Sivyo, utaona Arusha mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, utakuta pesa nyingi zipo za miradi walizopanga kutekeleza, lakini pesa zimebaki nyingi, bakaa ipo, lakini utekelezaji hakuna na hakuna maelezo ya msingi ya kwa nini hayatekelezwi. Lakini hapa nilikuwa napenda kushauri jambo tu kabla sijaendelea, ambacho nataka kukishauri kwa Mheshimiwa Rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tukichukulie kwa umuhimu sana hilo jambo. Moja, kiongozi kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya anapaswa kuwa ni dira, anatakiwa aende kukwamua pale ambako kumekwama, lakini anaenda kuyatekeleza katika mfumo upi? Ukichukua sasa hivi mfumo, bahati nzuri nimekuwa mwenyekiti wa mtaa, nimejifunza mambo mengi sana huku chini, na ningetamani siku moja rais akutane na wenyeviti wa mtaa waumwambie wapi tunakwama, nini kifanyike na maeneo gani tuyatekeleze. Nilikuwa natamani akutane hata na wenyeviti wa mtaa wa serikali ya mtaa mkoa wa Dar es Salaam, wamueleze hali halisi, kwa sababu sisi tuko huku chini ambako ndio tunapokea malalamiko, matusi na masikitiko na huduma zinazotolewa. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo mimi nimeyaona. Cha kwanza, mfumo wetu wa serikali unamteua mtu kumpa madaraka, aidha mganga mfawidhi, DMO, mkurugenzi, lakini wapo na mainjinia, wapo watu wa manunuzi, wamepewa majukumu wote kutekeleza mradi. Lakini kuna mtu mmoja wanamsahau ambaye nilikuwa napenda kuishauri serikali ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi wayafanye ili tutekeleze project hizi na tuheshimu taaluma za watu, watekeleze majukumu waliopewa. Mfano, mganga mfawidhi amekabidhiwa mambo pale kusimamia hospitali, lakini huyo mtu sio mtaalamu wa miradi, utampelekea pesa, mainjinia wapo. Hata huyo injinia sio mtaalamu wa miradi, ana taaluma yake. Kuna watu muhimu tunawasahau kwenye serikali kuwaajiri, ma project manager. Tukibadilika hapa, na naomba nirudie kushauri, tukibadilika hapa, halmashauri zote zikawa na ma project manager kutokana na miradi iliyopo, kila mradi ukawa na project manager anayesimamia, naamini miradi mingi itaenda kwa wakati, kwa sababu huyu amesomea hiyo, anaelewa nini afanye wakati gani, huu mradi muda gani unatakiwa ukamilike, na kama kuna mabadiliko yoyote ya kifedha, ya kidora, ya material whatever, ni rahisi yeye kuyasimamia. Lakini kwa hiki tunachoendelea nayo, naamini tunakwenda kutengeneza sasa aidha chuki au tunaenda kutengeneza gap kubwa. Kutakuwa kuna daraja kati ya wateule wa rais kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Hapa kutakuwa na gap kubwa sana. Daraja la kuunganisha litakuwa hakuna. Kwa nini? Tunategemea mkuu wa mkoa aende akakwamue sehemu ambayo imekwama. Tunategemea mkuu wa wilaya aende akakwamue sehemu ambayo imekwama. Lakini mtu aliyeteuliwa Hajasomea hiyo miradi, hana taaluma nayo. Nimeona mifano mizuri kwenye kata zetu, pesa zinakwenda, mtendaji hata pa kuanzia hajui, inabidi aanze kuuliza wazoefu, arudi manunuzi, BOQ hizo mpaka ziandaliwe zifike, ni shughuli kubwa. Lakini miradi hii tungekuwa na project manager, naamini hizi combination ya taaluma zote zinazotakiwa kufanya kwenye hiyo project angeweza kuzicoordinate vizuri, na ni wajibu wake. Naamini miradi mingi itaisha kwa wakati. Kwa mimi naomba tu serikali tuheshimu project manager ni muhimu sana. Tuheshimu, waajiriwe, waende wakasaidia halmashauri zetu zitapiga hatua. Otherwise tutaishia kuona tu watumishi wa umma wote wanaonekana hawana maana. Lakini kumbe ni msomi, serikali imemsomesha, amekuja kuisaidia serikali kwenye taaluma yake, amepewa madaraka ambayo hakusomea na bado anaenda kuwajibishwa kwa namna moja au nyingine, au kwa uzembe wa sekta wa idara moja inachelewesha mradi, anabaki anawajibika. Lakini naamini serikali ikifanya mabadiliko ikaajiri ma project manager kwenye maeneo yetu ya halmashauri, miradi mingi itakwamuka na tutakwenda kwenye utaratibu wa kukamilisha miradi kwa wakati, na wananchi wanachotaka ni matokeo kimsingi. Yaani mkuu wa wilaya akifukuza watu, mkuu wa mkoa akifukuza watu kufanya kazi, lakini wananchi wanachotaka ni matokeo. Hayo mifumo yetu ya ndani wao hawaijui na hawataki kuijua. Wanachotaka kama ni kuna shida ya huduma ya afya wapate, kuna shida ya barabara lijengwe, kuna shida ya madarasa ya kamilike. Swala la mifumo yetu ya ndani inabaki kwenye utawala. Kwa hiyo ushauri wangu naendelea kushauri Mheshimiwa Rais achukue hatua kubwa, kwa sababu TAMISEMI iko chini ya ofisi ya Rais, kwa ajili ma project manager kwenye halmashauri yetu. Hizi kelele zote zitaisha. Lakini leo umemteua mtu hana taaluma hiyo, hajui kusimamia miradi, kesho utamuondoa, lakini yeye ameenda pale kwa taaluma nyingine. Kwa hiyo naomba tuheshimu taaluma na ile liende sambamba na masuala ya kiuchumi. Saizi kila mtu anaongelea uchumi. Tumefanya sensa 2022. Matokeo ya sensa ni nini? Watu wa sensa wana statistic. Nchi yetu tunaipeleka wapi? Lazima sasa kila idara isimame. Lakini tuna watu waliosomea statistic. Leo nasikitika sana, naona watu pamoja ni wanasiasa wanaongelea uchumi kwa mapana, wanakisia na anguko la Tanzania, lakini taaluma hii imeanzishwa pale UDSM mahususi kabisa kuja kuisaidia nchi kwenye mambo ya statistic na kushauri mambo ya uchumi na kushauri serikali mipango yao, tunapanga tunaelekea wapi kutokana na population tuliokuwa nao na mahitaji ya sasa. Na hili sasa ndio liende sambamba na maeneo. Kwa mfano, leo tuna hospitali ya wilaya inayojengwa hapa Kivule. Kuna heka 32 pale. Lakini leo imeletwa ramani kutoka TAMISEMI ya majengo ya chini. Wakati huo jiji la Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam umetangazwa kuwa jiji la kibiashara. Lakini Muhimbili iliyojengwa miaka ya 1950 na miaka hiyo waliplani kujenga magorofa. Leo kizazi chetu tunaendelea kujenga majengo ya chini na ni jiji la Dar es Salaam. Cha kwanza tulitegemea wanaoleta ramani za namna hii kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Kwanza wa focus, jiji letu tunataka liende wapi? Master plan ikoje? Ili tulete kitu ambacho walau ukienda Mwanarumango, ukienda Geita, ukienda Usukumani huko Bariadi ukakuta majengo ya chini iwe tofauti kidogo na majengo ambayo yako Dar es Salaam. Maana ni jiji. Lakini naamini kuna maeneo ambayo watu wanafanya ili tu mambo yaende, lakini hawashauri kutokana na mahitaji yenyewe yalivyo pamoja na master plan yetu, lakini pia na uhitaji wa kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hili pia naomba tuliangalie kwa makini. La mwisho kwangu, watumishi wa umma, na naomba niendelee kumshauri rais. Kupata degree ni jambo lingine na kufanya kazi ni jambo lingine. Degree yako inakupa upeo wa kutekeleza kazi na majukumu ya kitaaluma. Lakini ukija kwenye kazi lazima upate mafunzo sehemu ya kazi. Tunatamani leo jiji la Dar es Salaam, mimi ni mwenyekiti wa mtaa, Ninajua mapungufu yaliyopo mengi sana. Tulipofika hapa, tunastahili tuone kwenye jiji la Dar es Salaam mwananchi anayepata huduma Chanika akienda kupata huduma Jangwani, wote wahudumiwe kwenye standard moja. Lakini sasa hivi hilo halipo kwa sababu mafunzo sehemu ya kazi hayapo. Kuna vikao tu vya maelekezo basi kwenda kutekeleza basi, lakini uhalisia wa mafunzo hayo hayapo. Kwa hiyo nilikuwa nashauri TAMISEMI ibadilishe mfumo, irudi kutengeneza kufanya mafunzo sehemu ya kazi ili watu wahudumiwe kwa kiwango kinachotakiwa, na malalamiko mengine yatapungua na watu watakuwa wako willing kwenda kutoa malalamiko yao. Sisi wenye vitu wa mtaa ni jalala, tunapokea mengi. Kuna wakati unawasiliana na mamlaka ambayo unajua itatatua hili tatizo, lakini hawawezi kutatua na hawataki kupokea hilo jambo. Kwa sababu tu, kwa mimi ambayo na uzoefu sasa, ninaona wanalaki kitu gani, kitu gani kinapungua kwao. Kinachopungua ni mafunzo sehemu ya kazi. Tutengeneze mkataba wa kuwahudumia wateja wetu. Kila mtu ajue mtendaji kwamba wananchi wa Kivule, wananchi wa Chanika, wananchi wa Kitunda, wananchi wa Kipunguni, wa Jangwani, wa Ilala atahudumiwa kwa viwango hivi, atapokelewa hivi, huduma hizi ziweze kwenda. Kwa mimi nilikuwa naomba sana, bila hivyo tutaenda kutengeneza gepu kubwa kati ya watumishi wa serikali na wateule wa rais ambao wanakwenda pale kama makamisa, lakini wanakwenda pale kama jicho la rais, wanakwenda pale kutatua matatizo ambayo hayana sababu ya kusubiri rais au waziri mkuu aende. Kwa nilikuwa nashauri sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pamoja na mazungumzo yangu yote hayo na ushauri wangu, nilikuwa naomba niendelee kusisitiza kwamba hakuna mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa atakayeenda mkoa wowote asikutane na matatizo ya miradi kuchelewa au pesa kutokutumika, kwa sababu elimu ya miradi hiyo hawana na taaluma hizo hana. Unaweza ukawa engineer lakini huna uwezo wa kusimamia project. Kwa naomba sana niendelee kumsisitiza Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenye wizara ya TAMISEMI kuajiri ma project manager ili kuondoa mkanganyiko ambao upo sasa wa wakuu wa wilaya kuendelea na tumbua tumbua, na hata ikiundwa kamati ikaenda pale utakuta tu wengi wapo wao wanaoondolewa hawana capacity hiyo ya kuamua mradi uanze au usianze. Kwa hiyo tunahitaji kufika sehemu utawala bora usimame, watu wapate nafasi ya kuchujwa, kueleza na kujua kwa nini imeshindikana. Lakini mimi naloliona kwa uzoefu wangu wa kufanya kazi hapa chini kabisa kwenye wenyekiti wa mtaa ni kwamba mfumo wetu hauna, halmashauri zetu hazina ma project manager. Hata mkurugenzi wa halmashauri ukimuuliza mradi huu kwa nini umekwama, umefanyaje, yeye atakwenda kukwamua tu, kazi yake ipo. Lakini kuna mtu ambaye kazi wajibu wake ni kusimamia ule mradi, huwezi ukamwajibisha yeye wakati huyu mtu ambaye anasimamia mradi hajashauri wala hajaomba jambo fulani limekwama. Ni pale sasa ndio ukute matashi ya mtu ya kiutendaji mwenyewe yanamsukuma kuingilia hiyo miradi, kujua inaendaje na nini. Lakini tukiweka mfumo mzuri, na hili naomba kabisa TAMISEMI wabadilishe mifumo yao. Ma project manager ni watu muhimu sana kama tunataka nchi hii iendelee, kama tunataka halmashauri miradi iende bila kukwama. Ma project manager ni muhimu sana. Au waganga wafawidhi muache wasimamie majukumu yao mengine, lakini miradi isimamiwe na ma project manager. Hapo tutapiga hatua na tutakuwa na nia njema ya kufanya hivyo. Sikatai hatua wanazochukua wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kwa watumishi wa umma, lakini wakati tunachukua hatua lazima tujiridhishe. Natamani kila kiongozi anayepata uteuzi akae na staff yake yote, ajue mapungufu yaliyopo, endesha training. Hakuna mtu anazaliwa anajua kazi. Hata sisi leo tunaweza kuona mfumo huu una kasoro gani, kuna mapungufu gani, na nayaongea wazi kwa sababu tulifundishwa, kwa sababu tumerisishwa. Succession plan haipo kwenye halmashauri, haipo succession plan. Kutoka kiongozi mmoja, kutoka senior mpaka kuja kwa hawa majunia, gepu ni kubwa.
Hakuna succession plan. Hata ajira zenyewe unaona kabisa kuna wakati wanaajiri, lakini kuna wakati hawaajiri, lakini ndani yenyewe succession plan ipo? Haipo. Kwa mtu akiondoka anaondoka na utaalamu wake, tunaanza moja. Lakini kumekuwa na succession plan, ni rahisi kuona mambo yanakwenda na malalamiko yote yatapungua. Kwa hiyo naomba mafunzo sehemu ya kazi yawe ni nguzo kubwa, ili mtu anapotoka na degree yake aje hapa ajue kacha ya utumishi, ajue majukumu yote, ajue miradi inaanzia wapi inaishia wapi inasimamiwaje. Sio mtu anateuliwa anafika sehemu analetewa hela anaambiwa haya tekeleza mradi, ndo anaanza kuhangaika ajue anzie wapi na aishie wapi. Kwa hiyo training ni sehemu ya kazi ni muhimu na iwe ya mara kwa mara. Vikao ni excellent. Kwenye TAMISEMI vikao viko vizuri kabisa, lakini training ni chache sana. Ni chache sana. Kwa hiyo naomba pamoja na maendeleo tunayoyatamani kuwepo, lakini yaende sambamba na training sehemu za kazi kwa wafanyakazi na watumishi, ili kuondoa hii chuki ambayo inaanza kujijenga kati ya watumishi na wateule wa rais. Lakini pia ndani ya Chama cha Mapinduzi training ni jambo ambalo limekisaidia Chama cha Mapinduzi kuwa imara. Semina kuanzia mabalozi, kila nafasi, uchaguzi ukipita training zinapita. Kwa leo unakuta uendeshaji wa chama inakuwa ni rahisi. Sasa naomba haya yaambukizwe kwenye serikali, ili serikali iimarishe kwenye mafunzo, kwenye training ndani. Wataalamu wapo, wataalamu wapo. Kuna taasisi tumezifanyia kazi na training hizo zimesaidia. Leo zimepiga hatua, zilikuwa na malalamiko mengi, leo hazina malalamiko kwa sababu ya training ambazo waliamua kuziishi ndani ya hizo taasisi. Kwa hiyo naomba TAMISEMI pia ibadilike sasa. Kuanzia mfagiaji anatakiwa ajue namna ya kumhudumia mwananchi mpaka ofisa wa ngazi ya juu. Hapa hatutakimbia matatizo. Sisi wenye viti tuko huku tunapokea mambo yote, wizara zote, matatizo yote. Lakini ukisema hili ulivushe tu kwenda sehemu fulani, changamoto inaanzia hapo. Kwa hiyo unagundua kabisa mtu yuko pale lakini bado kuna majukumu hayajui. Angepata training kidogo ingemsaidia na malalamiko mengi yangepungua. La kwangu ni hilo, na naomba niendelee kusisitiza. Nimeamua kutoa mchango wangu huo kidogo kwa sababu kuna trend inaendelea ya kuondoa watumishi wa umma. Huyu simtaki kwenye mkoa wangu, huyu ni mtumishi wa umma, humtaki kwenye mkoa wako aende wapi? Lakini pia kuna mamlaka ya utawala, kuna mamlaka ya discipline ambayo pia hatuiheshimu. Kwenye mkoa yupo rasi, kwenye wilaya yupo dasi. Hawa wateule wangekuwa wanawaachia hao majukumu, hatua zingine wasichukue wao wenyewe kuliko wao kuzitamka moja kwa moja. Inaondoa good governance na inaondoa mahusiano. Tunahitaji teamwork kubwa kwenye maendeleo yoyote. Ili teamwork ijengwe, lazima mamlaka zote, ngazi zote zishirikiane, ambazo zote zinajenga. Tunatakiwa tuone mkuu wa wilaya, mkurugenzi, meya kama ni mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa mkoa, rasi na wastafu wote wanashirikiana kwa pamoja. Tatizo liwe ni la wote. Mradi umeshindikana, asiadhibiwe mtu mmoja. Wote wawajibike wanaohusika na hiyo ngazi. Wachambuliwe, tuonekana tu kuna sehemu imekwama. Kuna sehemu imekwama. Kuna maeneo pesa inakuja miaka miwili haijatekelezwa. Kwa nini? Kuna eneo tu lili stuck. Lakini tungekuwa na project manager wangeanza kuona hilo tatizo mapema, na ingekuwa rahisi kuweza kuishtua mamlaka kwamba bwana, kuna project hii mpaka sasa miezi miwili haijatekelezwa, mwezi mmoja haijatekelezwa, na maelezo ya msingi hakuna. Kwa hiyo ili tutengeneze hii teamwork, lazima kwanza tukubali watu wote wawe wanafanana kwenye mtazamo, wawe wanafanana kifikra, wawe wanafanana kimafunzo. Kama ni customer care wote wapate, kuanzia mfagiaji mpaka ofisa. Kama ni swala la kusimamia miradi, ile timu yote inayosimamia waelewe mradi tunakwendaje, kama wanavyofanya DMDP. DMDP leo ukimuuliza mwenyekiti wa mtaa anajua Imeanzia wapi, inatekelezwaje, nini kifanyike, jamii imeshirikishwa, wataalamu wameshirikishwa, watu wa ustawi wa jamii wameshirikishwa, kila eneo limeshirikishwa. Hiyo awareness inafanya mradi uende vizuri. Kwa ma project manager hawa watatucoordinate vizuri, hata mkuu wa wilaya hata kuja kushtuka imebakia siku 30 ndio unashtuka kwamba kuna bakaa kubwa imebaki na mradi haujatekelezwa. Manake hili litakiwa ionekane mapema kabla hata mkuu wa mkoa hajaenda eneo husika, na tatizo litatuliwe mapema. Kwa ushauri wangu ni huo, ili tuendelee kutengeneza kuaminiana kwenye utumishi, lakini timu iendelee kuimarika, lazima training zifanyike ndani ya kazi. Bila hivyo naamini hakuna mtumishi atakayebaki kuhusiana na miradi. Swala la miradi ni jambo lingine kabisa, na swala la muhasibu kasoma uhasibu, injinia kasoma injinia ni swala lingine. Tuwape watu wanaohusika na hiyo miradi watusaidie kuivusha nchi yetu, watusaidie kuzivusha hizi halmashauri tufike kwenye hatua nzuri. Nimeona nitoe ushauri wangu huo kwa rais, ukiona unafaa, naamini utaweza kusaidia sehemu fulani. Tutaondoa hii mtumishi wa umma amesomeshwa, kaajiriwa, ana experience. Leo unasema mkoani kwangu simtaki, wilayani kwangu simtaki, sijajua mkoa gani ambao sio Tanzania ataenda. Aidha tuone mapungufu yaliyopo tuyatatue kuanzia hapo, na huyo huyo unaweza kumtransform akaja kufanya kazi nzuri kabisa, lakini kumbe hakuwa na elimu tu ndogo ya usimamizi wa hiyo miradi. Training, mafunzo ndio nguzo ya kuimarisha taasisi yoyote, ndio nguzo ya kuimarisha serikali yoyote, ndio nguzo ya kuimarisha mawaziri wowote. Kwa lazima tuhakikishe training inafanyika ya kutosha sehemu za kazi kwa watumishi wetu wa umma. Naomba kuwasilisha. Naitwa Amos Hangaya, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule.